Pia udugu damu nzito kuliko maji ya kisima. Na mimi ndo mtu pekee ambaye nilimwambia Shishi this time mwanaume huyu akitutenda anayevaa miwani, kwa sababu wanaume ambao wanavaa miwani wana exposure, kwa akitutenda basi finish. Tafuta mzee alostaafu au mzee ambaye amefiwa na mkewe, tuweze kutengeneza life nyingine. Lakini kwa nafasi ya siku ya leo, kwa sababu ni birthday ya Shilole, birthday ya dadangu Zuena, lakini pia naweza kusema kwa sababu Rajabu Lomidi na Shilole, kwa sababu wamekuwa ni mwili mmoja, sisi tunaamini kwamba kwenye maandiko mkioana mnakuwa mwili mmoja. Kupitia hii siku ya leo ambayo Shilole anasherehekea siku yake kuzaliwa, kumbukizi ya siku ya kuzaliwa, mimi naomba tu niongee na Shishi pamoja na shemeji yangu, kwa sababu mimi pia nina uwezo wa kumuoa Shishi, kitu ambacho Rajabu unajua. Mimi ni cousin binamu. Amna mke wangu niko sawa, mbona au na wivu na Shishi? Tulia kwanza. Kitu ambacho namwambia Shishi, Shishi usiache kuwa na moyo huu ambao unao, kwa sababu Mungu alikutengeneza kuwa Shishi na kukupa huo moyo. Na siku ambayo utakuja kuchange huo moyo upendo kwa kila mtu ambaye yuko hapa anajua Shishi, nikiongelea upendo anajua Shishi ni mtu wa namna gani. Usiache huo moyo kwa sababu Mungu amekutengeneza kuwa Shishi. Sawa? Kwa sababu huwezi kujua, you never know. Kila mtu ambaye hayuko hapa anakula, unamjali, unamkea. Hayo ndio mafanikio na hizo ndio baraka zinakufanya Shishi uweze kuwepo hapa. Kuna watu ambao hatuwaoni leo kwenye game zaidi ya Gigi na wewe tu. Twagiga twa hii song juzi jana tu leo umezarau sio zaliwa na nani? Si hatujui. Unaona vizuri. Lakini Shishi Mungu anazidi kukubless. Na ukitaka kuamini hivyo, kaangalie kwenye kitabu cha Qur'an takatifu kinasema aljamaatu rahmatu wa furqatul adhab. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sio unaelewa vizuri? Kwa usingekuwa na upendo wa leo wa Shishi kwa hapa sisi, basi usingekuwa Shishi hapo. Labda neema nyingi zingepungua kwa sababu ungekuwa unabagua watu. Lakini Shishi the best ondoondo. Achagui wewe una akili nusu, kilo moja, una mafuta taa kichwani, una petroli, una dizeli. Kila mtu ana muhendo kwa nafasi yake ambaye anampa. Na hiki ndio ambacho Mungu anakubless Shishi, unazidi kuwa hapa Shishi. Na siongei kwa sababu labda kuna vitu hapa. Bahati nzuri mimi ni Afrika, situmii, natumia maji tu. Kwa ninaomba Bwana Roja, Rajabu, Shemeji, Miwani, Lomi, moyo wa mkeo aliuonyesha. Kuna watu mkishaingia kwenye maisha ya ndoa mnapenda kuvuruga udugu wa mkeo. Lakini Lomi kikwako sijakiona mpaka ile tumefikia. Naomba uendelee hivyo hivyo. Mheshimu rafiki wa mke wako kwa nafasi yake, mheshimu ndugu wa mke wako kwa nafasi yake. Alafu cha mwisho Romi, ninachokwambia, mapenzi ni nyinyi. Nyinyi mkisema no, no. Mkisema yes, ni yes. Kwenye maisha kuna washauri wengi, kwenye maisha kuna halmashauri za manispaa nyingi, kuna hakimu mkazi, kuna hakimu rufaa, kuna hakimu wilaya, kuna hakimu mahakama kuu. Lakini kwenye maisha nendeni mkaishi maisha ambayo mmeyachagua wewe ni pamoja na Zuena, sio maisha ya wewe na Shishi, na wala sio maisha ya Robert D na Shishi. Mkaishi maisha ya Rajabu na Zuena. Mimi baada ya kusema hayo, happy birthday, Mungu awabariki sana, mkaishi.
Niko na beautiful couple in the town. Niko na beautiful couple here. Jamani, kelele ziwe nyingi kwa Kusa na auntie yake.
Anti mzee ana mimba.
Auntie, mambo vipi?
Anti ana mimba miezi 5. Mimba nayo kaenda nayo kwenye chanjo za kupima corona.
Kusa, mambo vipi? Tunafurahi kuwaona. Kuna kitu naamini nataka kumwambia Shilole leo. Sasa sijui nani atazungumza. Mimi nitakachofanya, nitaiacha tu mic kwenu. Kama wanafamilia, kama mtazungumza pamoja, kama kuna namna mmoja atamwakilisha mwingine, mimi nitaliacha kwenu. Au sio?
Ladies first, eh?
Wewe ni jamani. Katuletea anti wa
Ongea kidogo. Yule Shishi anamjua sana anti kuliko mimi. Mimi nimeingia kwenye undugu na Shishi ni dada yangu na nimeanza kumpenda na kumfahamu hata kabla sijakuwa na anti wala kukaribia kuwa naye pia. Najifunza vingi na ni mwanamke mpambanaji, mchapakazi. Mimi kila ninapomdm au ninapomtext namwambia dada yangu hongera. Kwa hiyo mimi ninachomshauri na kuendelea kumwambia au kumtakia heri, niendelee kupambana kwa sababu ni mpambanaji pia. Mimi nakupenda sana dada yangu na happy birthday mara
Ongea mmeo natosha wewe dada.
Nilijua kweli mimi naongea mmoja tu.
Utaongea habari za afya ya chanjo.
Okay, mi hata nikisema nitakuwa tu narudia kwa sababu kiukweli mimi ni familia na nimekuwa ni kiungo ndani ya familia hii. So vitu vingi tunaongeaga wenyewe na naamini tunashauriana makubwa more than hata hayo ambayo tutashauriana mbele ya hizi kamera. Mimi natamani mjue tu nawapenda, napenda nikiwaona enjoy kama vile alivyosema Kumbuka, please fanyeni mpate mtoto, kwa sababu mimi naamini mtoto ni kiunganishi kikubwa sana sana sana.
Sana. Kama ulivyomzalia Nono kusa.
Shida zangu. Kwa hiyo unakuta ni kiunganishi kikubwa sana katika ndoa yenu. Kwa hiyo Mungu awabariki na kila la heri 2023 ije, yani ukija kufanya birthday nyingine tuseme baba na mama fulani na tusiite Shishi na Romi.
Shilole anakula vidonge vya uzazi vya majira.
That's it.
Shilole anakula vidonge vya majira. Vidonge vya majira, acha kumeza Shilole.
Inaelekea leo mawaidha birthdays wenu wanakumbushwa kuna namna hivi Romi na Shilole wanatakiwa walete ile production. Basi hapa pembeni bwana niko na Gift GIGY Money, Mama Myra, the one and only.
Zawadi huyo.
Karibu sana darling, naamini una kitu cha kumwambia Shishi today. You're so welcome. Karibu Gigi.
Habari zenu? Shikamoo na Shishi.
Ah, we samani soko monio hii sasa shikamoo.
Shikamoo watu wote watu wazima. Kwani ulivyokuwa unaongea mambo ya ndoa ilikuwa ni kitchen party, watu watakuolewa tena?
Hapa kitchen mada.
So kila mtu na mipango yake bro, chill. Just chill. Au nikupe uniongelee kumbuka, maana unatamani sana nafasi yangu.
Ah, endelea hizo dharau hizo.
Nadharau nimeumbiwa, so shut the fuck. Sikilizeni jamani, nampenda sana Shilole na msupport kwenye chochote na muishi maisha marefu. Maisha yanafanya nizidi kumpenda na kumuona. Namkubali sana shemeji yangu Rome akinipiga picha miportrait. Yaani mimi wasipotengana kwangu mimi mambo yanaenda. Kwa hiyo ninakula bure hapa kwa dada yangu, sina baya. Nikiwa sijui nimetoka toka huko, mimi Shishi kama mama yangu, show zote ninakumbushwa kuoga, kupaka makeup. So kujuana naye tangu sijawa Gigi namfahamu na hajawahi kunikataa, so amenisupport. I love you Shishi and I will make sure kesho nakuletea zawadi yako. I wanna, jamani, mambo ya zawadi haya. So funguo lakini. Leo mnamziba Shishi anioni, unajua. Anajua mimi muongo kama yeye. Shishi, nitafanya jambo kesho la mangamungamu. Sina baya, yeah. Ila leo naomba tu tuwe na after party. We need to go somewhere tulewe sana, tubebane. Si unajua auntie alikuwa kwenye mambo ya chanjo daka imisi. Tuende kwenye bahari kule jamani, tukitoka hapa kula keki. Ila nimependa kitu kimoja. Hii party imekuwa kuelimishana, tuko wachache. Naomba utuheshimu na ututhamini kwa uchache wetu, kwa sababu una marafiki wengi. Umeelewa Dashishi, watu wengi. Mimi najitoa sana. Ila nikisema tu kama interview itaenda viral, mimi sijapenda kwa unavyojitoaga kwa watu. Yaani sijapenda. Wajione mastaa sawa ndio mabaya. Ila tutavunga na sisi kwenye zao. So we love you, I will support. Yaani nyinyi mtasupport. Ila mlokuwa huko kwenye kama huko nyuma huko. Birthday yangu mkali. Show love bro. Thank you.